Ujambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwa filamu zetu kutoka 015 Films ambao wamekuandalia filamu kwa jina Mapenzi Malezi. Abdalla, kijana mwenye mahaba, msomi, amebadilika na kuwa wazimu. Itakuwaje? Mapenzi Malezi. Babu Mkweli, mganga hatari kutoka Kitui, mwenye tajriba ya uganguzi. Hii ni nzito. Mapenzi Malezi. Brother Mark na Sister Angela, Wakristo wenye imani nzito kwa Mungu, wataweza kweli? Mapenzi Malezi. Samaki mkunje angali mbichi, Mama Abdalla na Baba Abdalla wenye hisia kinzani juu ya tabia potovu za mwanao. Ndoa itadumu? Mapenzi Malezi. Linda, Nicole, dada wawili, mapenzi imewapagawisha, watasaidika vipi? Mapenzi Malezi. 015 Films, hii ni yetu.
Nani? Abudala Kakrekane. Mwenye anatoa sauti kubwa ndiye atakula. Naitwa nani? Abudala Kakrekane. Mimi naitwa nani? Wewe huyu ako na sauti kubwa kule moja, mwingine mimi naitwa nani? Naitwa nani? Abudala Kakrekane. Nani hajakula? Mwenye ana sauti Abudala nani?
Hey, kijana.
Sema.
Naona hata hao utawafunza wizi. Ewo.
Ah, ati ewo. Unajifanya unaweza ongea, unaweza niongelesha Nigeria. Eh? Na unajifanya unajua Kinigerian sana kuniliko. Unajua Esengene? Unajua Okwea? Eh? Unajua Bano? Tofyakwa.
Kumbe hata sio wizi wenyewe unajua.
Ah, Abdalla bana mkuu.
Mkuu.
Ni aje?
Fiti fiti.
Ah, watoto. Sasa ah, huyu ni nani huyu na yeye?
Si yule mzee wa masimu.
Bazu.
Bazu.
Eh, sasa ni nini kasheshe hapa hivi?
Wewe wacheni kelele mingi bwana. Simu yangu utanipea ama nikuachie polisi?
Kelele gani? Wewe wacha mambo ya ngoja.
Hapana, mimi nitajipeleka kwa Matiang'i mwenyewe.
Wacha mambo ya wizi wewe. Si tushapokea Yesu huko.
Matiang'i mwenyewe nitajipeleka huko.
Sawa basi, ngojea leo hii, ngojea ujumbe wangu leo hii tu.
Wacha mambo ya wizi cheki. Wewe enda shughulika na maisha yako.
Wewe tembea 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 buda.
Ama tukufinye saa hii.
Sasa si tuko sherehe alafu uko hapa ati tembea.
Ah, cheki wewe.
Mke wangu. Juzi nilikuja nikakwambia mtoto wako anatumia pombe na ukakataa.
Mhm.
Sijui kwa nini ulikuwa unakataa.
Una uhakika upi kwamba yuatumia pombe?
Kwa sababu nilimpata na pombe kwa nyumba.
Lakini yaweza kuwa tu ni chupa.
Chupa.
Ndiyo.
Chupa kwa nyumba.
Ndiyo.
Sikuelewi.
Labda watoto kaeka hapo ndani.
Watoto.
Ndiyo.
Sidhani. Aisha. Aisha.
Naam baba, naja sasa hivi.
Njoo.
Naja baba.
Sielewi. Sielewi kama. Keti.
Asante baba.
Nakuuliza sasa hivi mimi niko na watoto wangapi?
Kwa watoto wawili baba.
Wawili. Wewe na nani?
Naam baba. Mimi na Abu.
Wewe na Abdalla.
Naam baba.
Aisha na Abdalla.
Naam baba.
Abdalla na Aisha. Unayasikia hayo?
Ndio nayasikia mume wangu.
Tuko na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Aisha, Abdalla. Abdalla, Aisha. Sijui kama wanipata.
Ndio nakupata.
Habari Costa Bragan.
Angalia ndio huyu.
Kaka,
Habari yes sister.
Angalia.
Vipi?
shida yako ni gani bana?
Shida gani?
Anafanana na nani hapa?
Mavazi gani umevaa? Hadi una heshima
Anafanana na mimi?
Swaga.
katikati ya baba wazazi wetu.
Anafanana naye?
Haha.
Lakini mume wangu, haya mambo yepi tena mbele ya watoto?
Naona umepoteza maisha yako baba.
Mimi ni Bazu Bazega aka Fadhela.
Kia maneno yenye anakuambia.
Basi sasa ni majina magani?
One time
Adabu hauna.
Unafai kuna focus ukisoma na elimu.
swag. Focus, si bado nasoma.
Unasoma
Angalia manywele nywele huku.
Ah bana, hii ni swaga. Nini sasa?
Swa.
Nini inawasumbua pale?
Ai kaka, nakwambia umebadilika tangu niende majuu, umebadilika.
Siwezi acha swag yangu. Mimi niko sawa, niko fiti sister, sikuwe na shaka.
Niliacha ukiheshimu wazazi wako na
Heshima hana. Unasikia vile anaongea?
Saa baba nini sasa?
ukiheshimu Mungu bana.
Buda, buda tuliza.
Ai,
Nitulize nini?
Tuliza, tuliza. Kaeke chini.
hiyo si heshima.
Nikaeke.
Kaeke chini.
Kaka umebadilika. Unafai kuheshimu, ufai kujibiana na mzazi wako.
Sijabadilika, mimi niko sawa.
Hiyo ni tabia gani nawe?
Waona mwanako.
Hey, baba huwa anapenda kunionea. Mbona mama huwa
Na hadi
Waona mwanako.
aongee hivyo?
kwanza hadi kwanza una
Mama si niko sawa? Ona aje?
Mimi naona tu wako sawa.
Sawa.
Sawa?
Watoto wa siku hizi wako hivyo, lakini
Kuelewe.
Kila mtu ako hivi tu.
Huyu na mwanako huyu.
Hmm? Sisi tuna nini sasa?
Hivi juzi nilikwambia mtaenda na yeye.
sasa taenda wapi?
Mtaenda mahali mtaenda, sitaki kujua mimi.
Baba, hatuwezi enda hapa, ni kwetu bana.
Kwenu na nani?
Hatuwezi enda hivi. Kwetu si hapa wanaume ni watu. Mimi na nani?
Kaka.
Mimi na wewe bana.
Wewe. Waongea na mimi hiyo?
Ah, buda, zimekwambia ukaweke chini, weka chini.
Kaka wanishangaza.
Hebu ongea na huyu no?
Nimefanya nini sister?
Ai, tabia zako jameni.
Si unaona baba tu ananionea tu bure.
Hadi heshima kwa wazazi, uogopi?
Ana.
Uogopi Mungu anaweza kulaani.
Mungu.
Naam.
Mungu.
Ah, siwezi laaniwa. Mimi niko fresh.
Uko fresh.
Kabisa.
Naona shuleni watu
Fresh.
Kabisa.
wamekuharibu, watu shuleni wamekuharibu.
Mam, si
Hayo uko sawa.
Wa?
niko fresh.
Kaka, tabia nazo hadi zimfurahishi Mwenyezi Mungu.
Ana.
We buda, mimi nilikuwa nataka kuongea na sister lakini
Umwambie nini? Hauna adabu wewe.
si nilikuwa nataka kuongea na wewe. Mimi sitaki kuongea na wewe.
Ni lazima uongee naye.
Sitaki kuongea na wewe. Ni sister yangu.
Unaona? Hana heshima.
Kaka,
Tutaongea ama tuongea?
tutaongea lakini unafaa kuomba msamaha baba.
Ama mkae na yeye hapo. Mzungumze.
Unaona vile anafanya fanya Mungu.
Hata wewe ukuwe mzazi kama wewe.
Wewe unataka kiboko wewe.
Ah, buda, umeanza kukacheza aje?
Ni nini? Hivyo.
Ah, tutapelekana.
Na nani?
Na wewe cheza tu.
Unasikia?
Cheza.
Hana heshima.
Ana heshima kabisa baba. Hapo na hapo.
Aye, aye, aye.
God bless.
God bless.
One love.
One Rastafari, Haile Selassie, conquer the Babylon.
Yeah. Wanakonga the Babylon man. Washa hiyo kitu
Wacha tukipige hii kitu bana. Ah, mkuu, wekelea.
mkuu bana. Kaleo jo akona maono.
Kuna vile.
Ah, washa washa. Kaleta. Kisha mkuu bana.
Ngoja.
What are you taking for today, man?
Leo tunacheza na masaa ya mbili mbili.
Oh, I wanna take the only beer with the signature, man. Guinness. Ah, mkuu bana, acha hizo. Kwani kameshika aje leo? Alafu kale kamzae kule, kale kasimu.
Achana na hako.
Ulisikia vile kalikuwa kanadaisha?
Tutakafinya.
Kalikuwa kanasema kananipelekea matiai.
Washa hii kitu.
Hujasikia?
Washa hii kitu.
Ai, hata mimi sijui kuacha, acha nijibambe na hii kwanza.
Washa hii kitu.
Acha tu. Nakuaminia hiyo sekta. Ai, acha. Lazima kalete.
Iko vipi?
Wacha.
Eh?
Wacha.
Kanaleta. Mzee.
Unajua mkuu, mimi nitawacha kuvuta hii sigara hii.
Uende wapi?
Ndokolo. Ile siku nitanyamba nione nimetoa moshi.
Ala.
Kabisa.
Eh.
Otherwise,
You know, man, I've been into Indonesia. I've conquered them, man.
you know,
I've been into Malaysia. I've touched Malaysia ringgit.
I used to sit next to Haile Selassie when we were the conquering the Babylon.
You conquered Babylon?
In Haile Selassie in England.
In England, man. Hey, Haile Selassie. Hey.
Songema.
Hey, Sister Angela.
Yes, Brother Mark.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeshindaje?
Aki mimi nimeshinda poa.
Maandiko tu ndio nakula. Ah, hiyo ndio inahitajika bwana. Unaona leo hapo?
Naendelea poa.
Mimi ndio nimetoka class. Uchovu kidogo lakini hukuonekana maombi leo.
Leo nilikuwa nimeshikana mahali lakini nilimanage kufika wakati mlikuwa mnaomba maombi ya mwisho.
Ilikuwa mzuri, si tumeomba. Roho wa Mungu akashuka akatenda. Basi tunashukuru tu.
Oh, hiyo ni poa. Hata nilikuwa nataka kuenda mahali.
Wapi hapo?
Umesikia mambo ambayo yana happen kwa shule? Hebu tuende nikikueleza hayo mambo.
Mambo gani haya?
Kuna mambo ambayo yana happen na wanafunzi wetu, lakini si mambo mazuri. Twende hivi nikikuelezea, maybe tutaweza wajua na tutajua mapenye wanakuanga.
Sasa Sister Angela, ni mambo gani unaniambia yanafanyika?
Kuna wanafunzi wetu ambao wanafanya bangi na bangi na walimu wana complain sana.
Bangi?
Wameshinda wamenituma, wanatumana kwa viongozi wa kanisa, kwa maana shule inayumba yumba, hata matokeo yetu aya ni mabovu kabisa.
Ni mabovu. Juu hii habari mimi niko na fununu. Unajua hao vijana wawili, kuna mkuu
Mgani? Mkuu ni nani?
ule kijana mfupi hivi, alafu kuna mwingine mweupe anaitwa Abdalla. Hawa wanavuta bangi. Hawa najua.
Najua Abdalla na ako na rafiki yake mmoja ambao wanapendana sana. Nimeona wakipotelea potelea tu.
Ndio huyo mkuu mwenye anavaa miwani hivi. Alafu kuna habari ulikuwa unanielezea, ya huyu rafiki yako anaitwa Nicole.
Na nimeona Nicole ni rafiki yangu sana, lakini kuna venye maisha yake hayako sawa. Sijui ni kwa nini, lakini hana amani kabisa. Mi hata sijui tutafanya nini.
Mshaiongea?
Ana hataki kuongea. Nimemuuliza maswali kadha wa kadha, lakini hataki kuongea. Kuna kitu kinachomzuia.
Anaficha.
Ndio.
Lakini kuna mambo yanamtendekea.
Ndio naona.
Mungu atamweka huru. Mungu atamweka Mungu huru.
Amen. Amen.
Ni maombi. Alafu mimi ningependa hivi. Sasa umeshikana?
Kwa saa hii niko na ndugu yangu ambaye nafaa kumuendea shuleni na mama hayuko karibu, alienda sokoni. Lazima nimuendee saa hii kisha nipike, nifanye mambo ya nyumba.
Juu nikikuuliza haya mambo, unajua Yesu vile alikuwa anatuma mitume wake, aliwaambia nendeni duniani kote mkiwahubiria. Mimi nilikuwa nafikiria tukienda hivi yeyote tutayepata. Tumpe neno tu.
Hiyo ni jambo nzuri na naona tulifanye hilo.
Tulifanye hilo na natumai tutabarikiwa.
Amen.
Amen.
Asante sana ndugu Mark.
Sawa, tuanze tufanye kazi.
Finya.
Wewe
Wekelee uzito wewe.
Tamfinya.
umeshindaje?
Sawa.
Una niona nimeshinda nini?
Tamfinya. Ama ni
Umeshindaje?
Umesikia kuna kitu tunashindania hapa?
Umeshindaje?
Aje aje.
Wewe, kuna kitu sisi tunashindania hapa. Sasa tumeshinda aje?
So, Abdalla.
I want.
Ah, sisi
Abdalla.
Oh, unanijua?
Na mimi nakujua. Basi ni mmoja bali wenye tunasomea hapa nao.
Oh, tunasoma. I got you, man.
Zako mkuu hapa.
mkuu apewe heshima yake.
Mkuu. Sawa. Sasa unaendelea salama?
Ah, tuko fiti. Tuwasaidie vipi?
Naona mko salama. Sisi tumepita hivi na Sister Angela hapa, sisi tunahubiri.
Waitwa Sister Angela.
Endeleeni kupita.
Ni mrembo.
Si mupite.
So tungetoka tuhubiri.
Ni mrembo. Ah. Ah?
Tuhubiri neno la Mungu.
Oh.
Maandiko inasema hivi, Abdalla nataka unisikie.
Neno la Mungu.
Maandiko
Wacheni kwanza kutumia hizo vitu mnatumia.
tunaomba
Kwani vitu gani?
kwa hiari yenu. Sikize, alafu
Wacha
Tusikize mkuu.
tukule neno. Kula neno.
So maandiko inasema hivi, ni
Neno.
KDF.
vyema sisi kama wanarika kufurahia ujana wetu, lakini tukijua
Ah, kama tunavyofanya. Yes. Mkuu.
saa ni vyema wanarika kufurahia ujana wao, lakini tukijua kuna hukumu.
Kabisa.
Tunaelewa?
Hukumu.
Alafu maandiko pia inasema hivi, tujue kama miili yetu ni hekalu ya Mungu.
Wala.
Sasa wewe ukitembea, jua wewe ni hekalu ya Mungu,
Kwa hivyo hekalu si tunaweza ingia ndani.
kwa sababu anasema
Unajua hekalu?
Na we ni hekalu, naweza nikaingia.
yeye yuko ndani yako.
Hekalu la Mungu kumaanisha hamfai kuwa mnavuta bangi na kukunywa pombe.
Hapana, mjibu.
Wewe.
Huyu anaweza ingia kwa hekalu.
Naweza nikaingia.
Malaika ndo wanaweza ingia kwa hekalu la Mungu,
Ah, na sasa hekalu itatusaidia.
Na sasa sisi inatusaidia nini?
Maandiko inasema hivi,
kwa sababu wewe mwenyewe ni hekalu.
Maandiko gani?
maandiko Biblia, maandiko matakatifu. Unajua Yesu alitufia.
One Rastafari konga baba.
Sikiza, sikiza mkuu, sikiza, naomba unisikize.
Mkuu.
Unajua Yesu anakupenda.
Yesu ananipenda, hata sisi tunampenda.
Hata sisi tunajua.
Yesu anatupenda sisi zote, na alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu tuweze kukombolewa.
Ndio.
Tunaelewana hapo Abdalla?
Unakumbuka akibadilisha maji ikakuwa hii mali.
Mbona yeye akabadilisha hii?
Ndio maana nakwambia mimi sikatai, sikatai.
Mbona akabadilisha?
Kwa sababu anatupenda.
Ilikuwa harusi, hapa hatuko harusini.
Natupenda.
Sasa
Ilikuwa harusini, ilikuwa ni karamu, unaelewa?
Tuambie.
hata hii ni karamu.
Naelewa ni karamu, lakini mimi ningewaomba, unajua tumekuja kusoma, unanielewa? Tumekuja kusoma na masomo yetu yasije kudorora kwa sababu ya utumizi wa mihadarati ama usherati, unanielewa?
Sasa mambo ya usherati.
Usherati, umeona msichana
Unaona usherati hapa.
So ningewaomba sana mkuu,
Mkuu.
mkuu.
mkuu, nimeomba tu tuweze kuelewana. Wacha hiyo kitu, wachana nayo, wachana nayo.
Tunawasha.
Nishikilie uzito buda.
Acha. Tumesema miili yetu ni hekalu ya Mungu.
Sasa si ametukataza tukiingia.
So hivyo ustahili kuweka uchafu ndani ya hekalu. So vile unatumia hii tena inadhuru afya yako.
Hii
Unaelewa? Sasa kama unaona vile huyu mwenzetu anaumia, sasa kutumia kitu kama hiyo inaudhuru, inadhuru.
kanaleta. Unaumia kweli?
Inaburudisha kaka.
Basi.
So tungewaomba sana tena na kuwasihi muweze kubadili mienendo yenu na mtabarikiwa tu.
Aje sasa.
Yaani unamaanisha change.
Aje.
Yeah.
Mi change yangu niliacha kwa duka. Mimi change niliacha kwa duka.
Tumesikia. Likewise.
Ulibakisha masurufu yako kwa duka.
Basi hivyo hivyo.
Tutaanza na kumwaga hizi vitu.
Nyinyi kwanza mnajua ile wimbo ya unaimbanga kwaya?
Ha?
Si unanijua mimi ni mtu wa kuimba.
Sasa ukiniangalia mimi sikai kujua neno la Mungu mimi.
Si tunajua hiyo neno, tunajua kabisa. Kwanza kuna hii wimbo wanaimbanga sadaka.
Ebu nihubirieni.
Hii ya sadaka inaimbanga aje? Hii ya ati dama wanono.
Yeah. Le
Leteni dama wa. Wewe unaimba sauti ya ubeji, mimi niimbe tenori, si ndio?
Master wa kwaya nipe.
Kwa hiyo unaelewa
Ni wewe sasa utaimba ubeji, si ndio? Leteni dama. Si ndio?
Lejeni. Twende kazi.
Leteni dama den den den.
Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa
Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa
Twendeni
naye.
naye.
kanisani tukaimbe huko.
Haya, ni sawa.
Wasikiaje?
Unasikia? Mimi nasikia sawa.
Unaijua,
Kwanza shika salamu hapa.
Neno gani hatujui basi?
munaijua.
Unaona sasa Abdalla. Unaona sasa. Vile mnaimba na hiyo sauti mzuri. Unasikia hiyo sauti mzuri mmeimba naye. Mimi hata mimi nimefurahi. Unaelewa? Sasa hiyo ni sauti ya kumwimbia Mungu ukiwa kanisani.
Mungu. Sisi tumeimbia nani?
Ukiwa kanisani. Unanielewa? So mmebarikiwa na sauti nzuri.
Kwani huwezi ukaimbia Mungu hapa nje?
Mmebarikiwa na sauti nzuri. Sasa hizo sauti zenu zote mnastahili kupeleka pale kanisani.
Wacha wewe.
Haya, tembeeni.
Wacha mkuu.
Mnaweza tembea ama tutembee?
Hawa watu wanaharibu bana.
Sasa tumesema aje mkienda?
Hawa watu
Mnasemaje?
Mkuu hizo kwanza.
wanaharibu, wanachoma.
Tunaweza tembea ama mtembee?
Mmesema aje neno la mwisho?
Kusema nini? Neno la Mungu.
Mtatembea ama tutembee?
Kutembea tutatembea na nyinyi mtatembea.
Oi, muachane na sisi tuende na nyinyi msonge mbele kama Injili.
Ama watembee. Kwanza waende.
Endeni msonge mbele kama Injili na Injili yenu.
Songeni. Si mnasemanga injili isonge mbele.
Mna
Isonge.
So tutaanza na
kwani
Isonge.
Ndio brother Mark.
sisi tumefanya kazi ya Mungu.
mrembo ndakutafuta.
Mzuri. Ni kazuri.
So wewe
Ndakutafuta.
Acha, ni kazuri.
mwache. So barikieni.
Hata wewe barikiwa.
Na tutazidi kuongea na nyinyi.
Sawa.
Mungu anawahitaji.
Sawa, hata sisi tunamhitaji.
Ah.
Hiyo ni ndoto aina gani? Abdalla anaweza kuwa amenipenda tena. Acha niende.
Unaenda wapi?
Asha, usijali nakuja. Babe, kwa nini mateso haya yote? Ni nini sikupeangi lakini?
Chenye napewa na Linda.
Lakini Linda ni dadangu.
Wewe.
Kuja hapa ni wewe nilikuwa nataka.
Leave me alone ama nikufinye.
Nifinye Abdalla, nifinye.
Siku nilikwambia utoe kitu umebeba hapa kwa tumbo ulifanya nini? Si ulikataa?
Kwa hivyo una revenge.
Ananipenda, si eti ana revenge.
Na mimi nitakufanya unipende hata zaidi ya mamako.
Kuja hapa si mapenzi.
Ni nini Abdalla, umefanyia nini mtoto wangu?
Babu kweli! Babu kweli!
Nani kama babu mkweli? Miungu nyeusi ya baharini, nipe nguvu.
Babu kweli! Babu kweli!
Miungu ya dunia ya baharini kule, miungu nyeusi, nipe nguvu. Wataka nini hapa?
Ile kitu ulinipea huku nisaidia.
Wewe ni nani kuingia kwa nyumba ya babu bila idhini yake?
Msichana wa shule, nimekukumbuka. Ulikuja kwangu nikusaidie kwa suala la mapenzi na Abdalla, kweli au sio?
Ukweli.
Ulifuata maagizo.
Nilifuata.
Nilisema ufanye nini? Umguze wake.
Hata sikumbuki.
Haukumbuki. Na inakuwaje ulifuata maagizo? Kabla nikupe usaidizi wangu, nilikuuliza kweli utawezana nao? Ukasema utaweza. Sasa ni wakati wako wa kuangamia. Abdalla wako anaendelea kudidimia kama ili gogo linachomeka hapa. Nikiangalia namuona sasa hivi anaendelea kuokota mapipa huko, akula nyasi huko, amekuwa wazimu. Hiyo ni kuniharibia mimi babu mkweli kazi yangu. Sasa Abdalla wako atadidimia hii jinsi, hivi ndivyo atakavyodidimia, ataisha. Sasa niambie, unataka nikusaidie vipi? Na muda unayoyoma, ili likisha kuisha.
Nataka umponye.
Nimponye? Nimponye vipi?
Aache kuwa na wazimu.
Aache kuwa na wazimu. Hakuna mwingine kama babu mkweli. Hakuna mwingine duniani kama babu mkweli mwenye nguvu. Mungu za baharini, nipeni nguvu. Mimi sasa siwezi nikakusaidia. Nilikuuliza utawezana na maagizo, haukufuata. Msichana, wewe ni msichana mdogo mwenye umri mdogo kabisa, wanisumbua mimi babu. Sasa hivi mimi sina la kukusaidia. Enda umtazame Abdalla wako akiangamia, na nawe pia utaangamia kama yeye, utakuwa mwenda wazimu kama yeye. Bibia kazi zetu mnakasirisha miungu. Sasa hivi amka, ondoka kabla nibadili mienendo yako. Amka, kimbia, toroka, usije ukanikasirisha.
Sasa nitafanya nini? Abdalla wangu amepatwa na wazimu, anataka kunibaka. Sasa nitafanya nini tena? Mganga wa Kitui, mganga wa Kitui, nimepata usaidizi. Acha niende kwa mganga wa Kitui.
Nicole, ni nini mbaya?
Wewe niache, niache wewe.
Ni nini mbaya? Hebu simama. Ni nini mbaya?
Mimi nataka kwenda kwa mganga, nataka kwenda kusaidiwa na mganga.
Hey Nicole, kwa mganga kufanya nini? Tafadhali, ukiweka matumaini yako yote kwa Mungu, Mungu atatatua mashida zako.
Lakini mkonaza kanisa haiwezi kunisaidia. Abdalla wangu ako na wazimu saa hii.
Wacha nikwambie, hakuna jambo kubwa ambalo Mungu hawezi tatua. Twende tu kanisani, niko na pasta ambaye anaweza kukusaidia.
Hapana, Abdalla hawezi kupona kwa kanisa. Acha tu niende.
Nicole! Nicole!
Mali yangu. Mapenzi nayo. Ay, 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 ay. Leo ni mapenzi. Leo ni mapenzi. Askari wangu. Ndio askari wangu. Ndio askari. Askari wangu. Askari wangu. Askari wangu. Hii ni ya nini na? Hii ni ya nini? Hii ni ya kazi gani? Hii ni Mali yangu. Mali yangu. Mali yangu. Mali yangu. Haya mali. Mali ninayo. Mali, mali, mali. Nampata wapi? Nampata wapi Kalinda wangu?
Unafanya nini huku? Unafanya nini?
Abdala,
Na hiyo sauti nasikia ni ya nani?
wewe wamuona Abdala?
Siuongee Abdalla, unafanya nini huku?
Msichana, huku ni kwa babu mkwe. Abdala wako wamuona wapi?
Nani? Si babu mkweli nimemwacha huko.
Hakuna mwingine duniani kama babu mkweli. Wamtafuta mwingine. Ukishakuja kwa babu mkweli, nitakuandama kama kivuli chako. Hakuna mwingine kama babu mkweli. Miungu ya baharini imenijaza nguvu. Naomba uondoke hapa, ukimbie, utoke nisikutazame tena. Nilikupa maagizo, ukamguza tu matakoni, wafikiria tu matako, kumguza shingoni, nini ukuelewa? Waniletea taabu mimi.
Ah, we mlevi, we nenda, unanuka hata sina tembea mlevi, toka hapo unabo.
Sasa unaringa na hata wewe si mrembo.
Ni sawa.
Rasta man never die.
Sijui unajua
Brother Mark, kuna jambo ambalo linanitatiza moyo. Unajua dada Nicole?
Namjua dada Nicole. Mwenye ulikuwa unanieleza.
Nilipatana na yeye na alisema kwamba Abdalla.
Umepatana naye wapi?
Nilipatana naye nikitoka kuomba. Sasa akaniambia Abdalla kuna ameshikwa na wazimu.
Wazimu? Abdalla huyu mmoja mwenye tulikuwa naombea siku nyingine hapo tulikuwa na wewe vile tulikuwa tunaenda nyumbani.
Abdalla ameshikwa na wazimu na alikuwa anaenda kwa mganga. Sasa sijui ni nini.
Abdalla ndiye alikuwa anaenda kwa mganga.
Nicole mwenyewe ndo alikuwa anaenda kwa mganga.
Nicole. Alafu?
Sasa sijui, sijaongea na yeye kutokea siku na sijamuona, sijui ni nini ambalo inaendelea. Sasa
Iko hiyo ni kitu ingine inatatanisha. Sasa yeye ameshikwa na wazimu, sasa ni bangi, ni mashetani ama nini? Wa. Huyo ni mkuu rafiki yake Abdalla. Mwenye tulikuwa nawaombea lakini hawataki hizi mambo na kanisa.
Hawakuwa wanataka.
Sasa tafanya hivi. Twende tuongee na yeye, tumuonyeshe rafiki yake.
Twende saa hii.
Ndio wataelewa nini tulikuwa nawaambia hii.
Nobody can stop reggae.
Mkuu.
Reggae.
Mkuu.
Watu wa kanisa mnakaanga tu mnafuatana.
Mkuu. Mkuu.
Mkuu, ninaita mkuu kwa heshima bwana.
Mkuu, kwa heshima.
Mkuu.
Habari yako rafiki?
Kuna jambo ambalo
Habari yako kwanza.
Nzuri bana, habari yangu ndio inakuhusu wewe.
Ndio mimi nakujali mkuu, nakujali. Unajua ni rafiki yangu, sikiza mkuu. Sasa
Hata wewe ni rafiki yangu sana.
si ndio hiyo sasa? Sisi zote ni marafiki, Sister Angela hapa, mimi na wewe si ni marafiki? So iko hivi.
Kwanza huyu ni rafiki yangu.
Si ngoja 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 mkuu. Mkuu si ngoje. Sasa nangetaka kukuambia hivi. Nitakwambia hivi.
Niambie. Sema.
Unakumbuka tukiongea na nyinyi mkiwa na Abdalla?
Nakumbuka pale mlituharibia starehe zetu.
Unakumbuka? Kuharibia. Tulikuwa tunawaambia maneno ya busara.
Mlikuwa mnatuharibia starehe zetu.
Sikiza mkuu. Sasa tumekutana na Abdalla.
Ulikuwa kamkutano wa mahali hapo.
Tumekuwa kwa safari yetu.
Sasa mbona mnashughulika?
Tulikuwa na
Si mshughulike na maisha yenu bana. Mbona mnashinda mkifuata Abdalla?
naomba unisikize, naomba unisikize mkuu. Si nimekwambia ni rafiki yangu na ukasema bado wewe ni rafiki yangu.
Sema. Sema naweza nikaketi.
Hapana.
Kidogo tu, dakika kidogo, tunakwambia hivi.
Niambie.
Sasa tumepatana na Abdalla, Abdalla wako rafiki wako mkuu amepagawa.
Mkuu.
Ako na wazimu.
Wewe ndio umepagawa wewe. Wewe ndio umepagawa. Abdalla mimi tulikuwa na yeye sherehe pale.
Tufanye hivi. Mwambie ukweli, mwambie ukweli.
Twende tukakuonyeshe Abdalla mahali alipo.
Twende
Anaokota
Si Abdalla ako
tukuonyeshe. Ako
taka katika
sawa?
hapa hivi, twende tukuonyeshe.
Wapi wewe? Unajua mnatuonanga wajinga sana.
Abdalla ako hapa hivi.
Mnadhaningi? Mnatuonanga nyinyi ndio mko na wazimu nyinyi.
Kusikiza. Kusikiza. Sisi tunaomba hivi.
twende.
Naomba.
Tupe dakika 2 tukuonyeshe.
Si nimeshawapea nyingi saa hii.
Twende tukuonyeshe Abdalla mahali yuko. Umuokoe, wewe ndio rafiki yako.
Mimi namuokoa, namuokoa.
Ah, twende tukuokoe. Twende, twende, twende. Kuja, kuja Sister Angela, twende.
Namuokoa. Umeona?
Umejionea? Huyu ni Abdalla wako. Amepagawa. Na sisi tulikuwa naongea na nyinyi kama marafiki zetu.
Hamwezi mkasaidia rafiki yangu.
Kumsaidia tutamsaidia, hatukatai.
Watu wa kanisa.
Tutamsaidia, tutamsaidia.
Saidieni Abdalla.
Sasa kitu ya kwanza sisi tunaongea kuuliza ni hivi. Unaweza kubali Yesu? Yesu ni mwokozi wa maisha yetu.
Yes, yes.
Maandiko yanasema kutoka kitabu ya Joel. Sikiza, inasema
Sasa tushughulike na kusaidia Abdalla.
nitarudisha ambacho, sikiza, kuna kurudishwa tena, kuna tumaini. Sasa tungetaka tena zaidi wewe uweze kumpokea Yesu. Umemwona rafiki yako,
Sasa nikichukua Yesu hakuna kamunyweso tena.
hii utaacha na uwe kijana mwema kabisa.
Naweza nitakuwa kama Abdalla nikiendelea.
Sister Angela, ongea na mkuu, najua unamjali,
Ukikaribisha Yesu moyoni mwako,
Mimi sitaki kukua kama Abdalla.
ndio maana tunakuambia uombewe
ndio.
Ni maombi tu, hakuna kitu kingine tu.
maombi.
Sasa
Umemkubali Yesu, tunakuhitaji tu.
Yesu nakuanga nimemkubali, nikupotea tu nilimpoteza.
Basi kuna urejesho.
Hiyo.
Hata Biblia inasema kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa. Kusikia tu harufu ya maji utachipuka.
Mimi sitaki kukua kama Abdalla, niombeeni tu.
Piga.
Niombe.
Umekubali?
Hata pombe nimewacha.
Piga magoti.
Umeacha?
Nimewacha.
Piga magoti hapa si tukuombe. Piga magoti hapa tukuombe. Piga magoti hapa tukuombee.
Niombeeni.
Piga magoti tukuombee. Sawa sawa. Sema hivi. Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja, hata nishafika mbele yako.
Sema nimekuja mbele zako.
Nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi nimejaa dhambi, mimi ni mwenye dhambi, dhambi ni zangu.
Naomba kusamehewa.
Naomba kusamehewa.
Ifute jina langu kutoka kitabu cha hukumu
Futa jina langu kutoka hicho kitabu cha hukumu na uliandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
na uliandike kwa kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeokoka.
Amen. Nimeokoka.
Amen. Sawa.
Tuende tusaidie Abdalla jamani.
Tuenda tusaidie Abdalla.
Nimeokoka, hata pombe nimeacha.
Tukimsaidia Abdalla tutaongea na wewe tukuonyeshe vile unaweza saidika.
Hata
Sawa sawa mkuu.
Twende.
Tutaongea na wewe tuangalie vile tutamsaidia.
Ona vile anateseka.
Abdalla tutamsaidia. Sawa sawa. Tutamsaidia. Sawa sawa.
Na mlo pale, mlo. Na mlo pale. Ah, nyoke nyanya kwa sani wewe. Nyoke nyanya kwa sani. Nyoke nyanya kwa sani.
Unakula nyanya yangu wewe.
Ah, kwanza. Ha? Vitu zangu. Ah. Waka nyanya wewe. Kalindo wangu.
Toka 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 toka.
Wewe.
Kuja nikuonyeshe.
Abdalla, nionyeshe Abdalla wangu yuko wapi?
Ndio ule.
Mbona simuoni Abdalla?
Kuja nikuonyeshe.
Abdalla, nionyeshe Abdalla wangu yuko wapi?
Ndio ule, ndio ule.
Mbona simuoni Abdalla?
Ndio ule.
Amefanya nini Abdalla? Nipeleke kwa Abdalla.
Tutamsaidia.
Nipeleke kwa Abdalla. Nionyeshe nini kwa Abdalla? Abdalla! Abdalla wangu! Abdalla, umefanya nini mwanangu?
Acheni niongee na yeye, ni rafiki yangu.
Ongea na yeye.
Tulia, tulia mkuu bana. Tulia, tulia mkuu.
Mwache, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Mshike nyumbani. Sasa.
Cheki cheki bana, acha tumshike.
Twende hapa hivi. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende.
Abdalla bana, Abdalla, tulia.
Tulia wewe.
Tulia.
Wewe, abu.
Twendeni, tumpeleke
Mlete twende, wewe mlete twende bwana.
Tupelekeni nyumbani.
Jambo ni yeye, wanajiunga pamoja. Hata sijui nitakuelezaje mtoto wangu.
Ala, baba walifanya nini? Nashangaa.
Hata huyu mtoto ameanza kuingia kwa pombe, anakunywa pombe huyu mtoto, sijui amefanya nini huyu.
Washaka. Haya mambo gani bana?
Jamani, haya ni gani?
Amefanya nini mtoto wangu?
Abdalla sijui ana nini, wazimu nini?
Mweke tu alale, mweke tu alale, mweke tu alale. Wacha tu alale. Ashachoka. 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 Mweke tu alale. Sawa. Sawa.
Tulia Abdalla.
Mkuu bana, mkuu. Mkuu, tulia, tulia mkuu, tulia.
Wacha alale, wacha alale. Lala. Alale. Alala, alala. Mzee,
Niambie.
si tuko salama, tumekuja na hao kijana yako ndio tumempata. So vile tumempata, huyu ni rafiki yake, tukapatana na yeye, tukaenda kumuonyesha mahali huyu kijana alikuwa anaokota karatasi.
Wakota karatasi.
Alikuwa amepagawa hivi hadi hapo sokoni yeye alikuwa anaonekana anakula nyanya za wenyewe hivyo hivyo. So tukitembea hivi tukakutana na mama yake bado, tukamleta.
Sasa huyu amefanya nini mwanangu?
Amechizi bana, amechizi. Kichwa imeruka.
Linda uko wapi?
Mimi sijui amefanya nini.
Muombeni Abdalla.
So tukatai kuomba, tutaomba, ila tu tungeweza kuuliza tu maneno kidogo tu. Nyinyi mnaamini?
Sawa, uliza.
Naamini kwa sababu Biblia inasema hata kama tutakuwa na chembe chembe ndogo za imani kama mbegu ya haitari, tutaweza kumweka huru. Bwana asifiwe. Niko hapa na sister yangu anaitwa Sister Angela. So ningewauliza tu kama mnaweza kubali tuombe pamoja na kila mtu awe na imani, lakini Mungu tu ataenda kumweka huru. Wewe ni
Mimi ni kaka na dada yake.
Wewe ni dada yake. Usijali, naona umeshtuka.
Kaka yangu. Nimeshtuka sana.
Naona umeshtuka, lakini usijali, tutaomba. Tutaomba. Ningeomba tu mketi tu, tuketi tu. Tuweni na amani. Kila mtu awe na amani. Tuweni tu na amani. Kwa sawa, vile tunaenda kuongea neno la Mungu, neno la Mungu ni lina nguvu, lina uwezo. Ukiwa na uwezo unaweza songesha mlima. Kwa hivyo hata yeye ataenda kuwekwa huru. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio naomba kila mtu awe na utulivu, hata vile tutaenda kuomba, tutaenda kupata imani na najua Mungu ataenda kutenda. Bwana asifiwe. Mungu ni mkubwa, Mungu ana uwezo. Biblia inasema Mungu ndiye ako na uwezo wa kuponya. Bwana asifiwe. Ndio maana nawaomba tuketi. Tuketi, kila mtu awe na amani. Sasa nisaidie na hii Biblia. Ningeomba uketi hapa. Ketini tu, ketini. Mzee keti, mzee keti, mzee keti. Keti, keti. Kuja ukae hapa. Chini hapa. Mimi sitaweza kuketi. Niko hapa nitapeana huduma kwa sababu Biblia imetutuma sisi kama wanafunzi wa Yesu, tumetumwa kueneza Injili duniani kote na kuwaweka huru ambao wako na mizigo ambayo imewalemewa. Sawa sawa mzee. Usijali mwanao, tunaenda kumweka huru, tunaweka kumweka madhabahu, tunamweka madhabahuni mwa Mungu na tunaenda kumweka huru. Kwa sababu maandiko inasema kutoka kitabu ya Joel, sura ya 2 mstari wa 23 inasema, "Be glad, O children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he has given the early rain for your vindication. He has poured down for you abundant rain, the early and the latter rain as before."
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Simumshike.
Yeah, inasema hivi na mstari wa 25 inasema, I will restore to you, I will restore to you the years the swarming locust has eaten, the hoppers, the destroyer, the cutter, my great army which I send among to you. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ataenda kurejesha ambaye yote ambaye ametafunwa na kwa hiyo kijana yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kaka yetu ataenda kuwekwa huru mzee.
Amen.
Mama Abdalla ataenda kuwekwa huru. Sister yake Abdalla ataenda kuwekwa huru.
Amina.
Amen.
Amina.
Sister Angela, najua una imani, ataenda kuwekwa huru.
Amina.
Naomba tuweze kuamini. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Maandiko inasema ni mlima Zayoni tu ambao kuna utakaso na ambapo wana wa Israeli watapata urithi wao. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio bao sasa
Amina.
Amen mtumishi.
ndio tunaenda kumweka katika madhabahu tuweze kupata urejesho na ataenda kuwa mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ningeomba kila mtu asimame, tuende kuomba. Kwanza tutaimba pambio moja ambao Sister Angela utatuongoza
Ngulo ngulo golela. Miungu ya baharini, naomba mnipe nguvu. Nahisi kwamba nina hamu ya hatari, kuna jambo lisilo la kawaida litatokea. Naomba mnipe nguvu.
Amen.
na tutaenda kubarikiwa. Wewe tulie na yeye hapo, tulia na yeye hapo.
Akipona hata tunakuwa mapasta.
Bwana asifiwe. Na hiyo ndio tunataka.
Amen.
Ataenda kuwa huru na nyinyi mtakuwa mapasta. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mnaona chenye ameweka shingoni?
Mtowe.
Mnaiona?
Eh.
Msijali. Ataenda kuwa huru. Ataenda kuwa huru.
Amen.
Si ndio?
Hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe
Hakuna
hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe
popote. Hakuna ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu.
Mungu. Baba, tunasema ni asanti. Hakuna mwenye ishara.
Hakuna mwenye
Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo umetujalia siku ya leo.
Amen.
Tunasema ni asante kwa sababu huyu kaka wetu ambaye ako mbele zetu hapa.
Amen.
Tunamwombea uweze kupata huru, kwa sababu
Amen.
Amen.
unasema maandiko matakatifu ni wewe uko na uwezo.
Amen.
Amen.
Tunamweka huru katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Release in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Release.
In the name of Jesus.
Release. Fire in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Every word that has been spoken against Abdallah, we reverse it back to the sender fire.
Amen. Amen.
Fire!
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 Receive!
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 Amen.
Toka!
Amen.
Toka!
Amen.
Toka!
Toka!
Toka! In the name of Jesus Christ.
Toka! In the name of Jesus.
Mama, si mnieleze.
Tulia mkuu.
Nini kinaendelea hapa?
Ni maombi tu, ni maombi tunafanya.
Maombi nimeacha tukiwa shule. Nini kinafanyika hapa?
Ulichizi manzee, ulichizi.
Kuchizi aje kwa nini sasa?
Uliburuka mzee.
Nisaidie mama.
Acha nikuendee kaka maji.
Msaidie maji.
Kinaendelea, mbona siwaelewi?
Kuwa mpole, uko bidi manzee.
Siwaelewi. Nini kinaendelea hapa?
Ni Yesu tu, ni Yesu tu. Otherwise, manzee, ulikuwa babaya mzee.
Mbaya.
Mkuu, hebu kwanza ekelea uzito. Saa hii tunaekelea uzito ya Kristu manzee.
Kristo ni nani? Oh. Yule wa huko juu.
Yesu bana. Yesu manzee, Masia.
Mkuu, tunafanya nini hapa mkuu?
Cheki, tulikuwa maombi kidogo.
Nini hapana?
Ulikuwa umechizi brother.
Nisaidie na maji, nisaidie maji.
Saidia na maji.
Mama, si unieleze nini kinaendelea hapa?
Acha nikuendee.
Unaweza mueleza tu. Mueleze.
Nini kinaendelea hapa mkuu?
Cheki. Tulikuwa maombi kidogo.
Maombi ya nini?
Unajua mkuu ulikuwa umechizi bana.
Kuchizi, kuchizi.
Ndio. Mimi nashangaa ni ile mali ama ni nini, ni nini, ni uchawi.
Angela, wananifuata. Nataka kuokoka.
Ha?
Mungu anaendelea kutenda. Anaendelea kutenda. Mungu anaendelea kutenda.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Tunashukuru uwepo wake. Tunashukuru kwa sababu ya roho yake kwa katikati yetu.
Mwenzetu akinywa maji. Abdalla, unajionea?
Niko.
Unajionea? Nakuuliza hivyo, unajionea? Huyu wamjua? Anaitwa nani? Nicole, unamjua? Unamjua?
Namjua. Ni rafiki yetu sana.
So namjua, ndio maana nikauliza. Angela, unamkumbuka?
Naam.
Huyo ndio mwenye ulikuwa unaniambia.
Naam, alikuwa amezongwa na mashida mengi.
Alikuwa amezongwa na mashida mingi, mwenyewe amejilete, yuko katikati ya madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapomwangalia kwenye shingo amevalia nini? Unamwona?
Mkufu wa ajabu.
Ufu wa ajabu. Unaangalia. Unaiona hiyo picha ya mwewe?
Naam.
Roho ya mwewe iko juu yake.
Ah! Na huu uchawi unatoka wapi huu uchawi? Nani huu mchawi ana?
Ishara ya nyoka na mwewe.
Hivyo basi ndio tunasema hivi, kila wakati ni heri kumtumainia Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivyo mbele amejileta hapa mbele, ningeomba tu ageuke. Geuka. Geuka. Nicole. Mungu anakupenda. Toa kitambaa kwa kichwani mwako. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo zilimfunga. Roho ya mwewe, kupaa, ishara ya nyoka. Kitambaa amejifunga, akili hana saa hii, si yeye alijui, msimuone hapa hivi. Ni sawa amejileta, lakini si kupenda kwake kijiji.
Na ni nani anafanyia watoto hii kijijini hivi? Vijana tumekuwa tu hivi pombe, bangi, ona sasa huyu.
Kijiji chetu kiko katika hali ya hatari. Waganga wako katikati yetu.
Mi kwanza tumtafute bana, amekosea huu rafiki yangu sana.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu yuko huru. Vile amewekwa huru, vile umewekwa huru.
Kweli kweli.
Tumekuombea kwa barabara.
Kabisa.
Sasa uko huru.
Hata nataka kukua mtumishi kabisa.
Ulevi umekutoka. Biblia tutakupea.
Kabisa.
Abdalla. So sisi tumekuombea katikati yetu kuna dada yetu Nicole, najua mnajuana, tutaenda kuwaweka huru. Tushamaliza na wewe, uko sawa. Uko sawa kabisa. Kwanza toa hii. Mtoe. Mtoe kabisa. Hata ukimwangalia vile alikuwa anajirusha rusha. Unaona? Picha za simba, roho ya simba, huyu mwingine roho ya mwewe. Mnaona? Ni baadhi ya mambo ambayo yanafanyika hapa katika kijiji yetu.
Kweli.
Nimesema kijiji chetu kiko katika hali ya hatari. Kwa hivyo ningeomba tusichoke. Biblia inasema wakati tunapotenda mema tusichoke. Tusichoke kwa sababu hivi karibuni kuna malipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna malipo. Na haya ndio malipo ambayo tunaendelea kushuhudia hapa. Nicole, uko tayari kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari? Utamtumikia na roho yako yote?
Nitamtumikia.
Naomba kila mtu aweze kusimama. Unaenda kanisa?
Naam.
Unashiriki kanisa kabisa?
Naam.
Nimesikia ulikuwa unakaa Marekani.
Naam.
Kanisani ulikuwa unaenda?
Naam.
Naomba utuongoze na pambio moja.
Nani kama wewe, twakuinua Mungu wetu leo.
Inua Mungu wetu leo, nani kama wewe nakupenda?
Nani kama wewe, twakupenda.
Nani kama wewe nakuinua Mungu wetu leo, nani kama wewe nakupenda?
Nani kama wewe, twakuinua Mungu wetu leo. Nani kama wewe, twakupenda.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna weza kama wewe Bwana,
kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
mwingine kama wewe Bwana,
Ningeomba tushikane mikono kila mtu, alafu mikono niangalie. Ningeomba useme haya maneno. Sema: Bwana Yesu, Kuja mbele zako,
Bwana Yesu,
Nakuja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, naomba niweze kusamehewa,
najua mimi ni mwenye dhambi, naomba niweze kusamehewa, naomba niweze kusamehewa.
naomba niweze kusamehewa.
Ifute jina langu kutoka kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, na nitakutumikia.
Ufute jina langu kutoka kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, na nitakutumikia katika jina la Yesu ambaye ni Mwokozi wa maisha yangu.
Ni katika jina la Yesu ambaye ni Mwokozi wa maisha yangu, nimeokoka na kuamini.
Nimeokoka na kuamini.
Somebody say amen.
Amen.
Good shout.
Amen.
Amen. Simama. Vile tumekuja hapa siku ya leo, kila mtu ameshuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu. Baba Abdalla, ambia Mungu anakupenda.
Ndio nakumbuka.
Mlikuwa na kaka yako hapo
Mkuu.
mkuu, nikawaambia Bwana anawapenda, na imedhihirishwa leo kana kwamba Mungu anawapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Sister Angela, kazi ambayo tumeifanya hatukuifanya ya bure, sio sisi bali ni aliye ndani yetu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni kisu ambacho kinakata mbele na nyuma, na hivi leo tunavyoiona siku ya leo tumeshuhudia ukuu wake. Tuko na Sister Nicole, tuko na Brother Abdalla, tuko na mkuu, tuko na nikumbushe jina Aisha, tuko na Mama Aisha, na tunashuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu.
Aisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivi kutoka leo niko na furaha kwa sababu maneno ya Mungu na maneno matakatifu ya Biblia yametimia, kwa sababu yanasema watakutafuta na kushika kwenye nguo, wakufuate, wakuambie, nionyeshe Mungu ambaye unayehubiri, Mungu ambaye unaabudu, Mungu ambaye unaheshimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ningetaka tutolewe ushuhuda na msikie ambaye alikuwa yanafanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Sister Nicole, nini ulikuwa unafanya katika maisha yako?
Nilikuwa nasoma nikakutana na Abdalla.
Abdalla huyu. Nasikia mzee.
Nasikia.
Abdalla akanipenda tena, akaanza kunicheza na sistangu, ndio nikampeleka kwa mganga.
Kwa mganga.
Sasa
Mganga yupi huyo? Lazima tumwangamize.
Naomba uwe na utulivu kaka. Vile Mungu ametenda hapa ndivyo ataenda kutenda.
Amen.
Na ninajua ametenda.
Amen.
Wakati tuliposema hapa yamrudie aliyoyafanya, najua ashatenda.
Amen. Amen. Amen, mtumishi.
Ukaenda kwa mganga akakufanyia nini?
mganga akanipea
Dawa. Mganga dawa. Shetani ashinde.
dawa ambayo haikufanya kazi kwa Abdalla, ikamfanya akuwe mwenda wazimu. Nikarudi kwa mganga tena, hakunisaidia.
Kwa hivyo wewe ndio ulipeleka Abdalla kwa mganga.
Naomba uwe na utulivu. Naomba uwe amani iwe nawe.
Mganga hakunisaidia tena, ndio akanifukuza.
Akakufukuza. Nini kimekutendekea hapo njiani?
Mganga mwenyewe ndiye amenikimbiza
Mganga akukimbiza na ndipo ulikuwa unaendelea kupata usaidizi.
kutafuta usaidizi.
Mumeyasikia? Haya ni baadhi ambayo yenye tulikuwa tunayajua yanafanyika.
Naam.
Tulikuwa na vita ya kiroho, vita kijiji mzima, vita kila usiku, sauti za buni zinasikika. Nyinyi hamsikii, lakini tunasikia duru zinapigwa usiku, baadhi ya mambo yanafanyika, lakini namtumainia Mungu wa Israeli, kijiji chetu kiko huru. Bwana asifiwe, kiko huru.
Amen.